Habari za saizi ndugu mtazamaji wa MBL Online TV, karibu tena kwenye skrini za MBL Online TV. Bwana, siku ya leo tumekuja mbele zako kukutaarifu kuwa Sweden tuna msiba na watu wote wanaoishi Sweden nafikiri wanafahamu hilo upande wa Babondo zaidi. And tulipata taarifa ya manunguniko, ilikuwa ni mwezi wa nane, kama sijakosea ilikuwa tarehe 25 kwamba tumeachwa na bibi yetu ambaye alikuwa anaishi sehemu inayoitwa Sandviken. Iko pande za juu kidogo hivi na Stockholm kama masaa 2 au masaa 3. So hivyo basi kama Wabembe sote tunahimizwa kwamba tuweze kushiriki kwenye maziko ambapo ratiba yake tayari imeshatolewa. Maziko yatakuwa tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2025. Hivyo basi tunaona juhudi za Emu ya Mbondo wakiweka michango kwa ajili ya kuweza kusapoti kufanya lolote lile kwa ajili ya msiba huo. Tukilinganisha huwa kuna mambo mengi sana, labda watu watafika kwenye msiba and kutahitajika labda watu wapate chai kidogo na mambo kama na hayo. So Emu ya Mbondo inafanya jitihada zake na kuhimiza watu waweze kutoa michango, lakini michango pekee haitoshi. Kufika kwa watu pia ni msaada mkubwa sana ambao unahitajika. Hivyo basi tunaombwa sisi wote tukiwa ni wanakamati aidha wanamemba wa Emu ya Mbondo kuweza kushiriki kwenye msiba huo ili tuweze kwenda kumsindikiza bibi yetu aliyetuaga, aliyetuacha. Hiyo ndio taarifa ambayo ipo sasa hivi. Ratiba ni kwamba mzee wetu atazikwa pale pale Sandviken. Hivyo basi kama tunavyofahamu usafiri wa hapa, mara nyingi watu wanatumia public transport and inahitajika labda ununue tiketi mapema kwa ajili ya kuepuka gharama za ziada. Kwa watu wanaotoka Göteborg itabidi wabook tiketi mapema kwa ajili ya kuepukana na bei kali kwenye usafiri huu wa umma ambao watu wengi wataweza kuutumia. Lakini vile vile kwa wale ambao labda watatoka sehemu moja, watu wengi, familia nyingi labda zinaishi sehemu moja, labda watajipanga kivyao, aidha kuweza kukodi gari ambayo itawapeleka na kuwarudisha siku hiyo hiyo. Hivyo basi tuweze kuwa msaada mkubwa kwa familia, kuweza kuwapigia mara kwa mara na kuwapa pole, kuweza kuwafariji katika kipindi hiki kigumu. Kipindi kigumu ndo mtu huwa anahitaji sana ukaribu wa watu, ndo muda ambao mtu anawaga anapenda sana kuona watu wakifanya juhudi zao kuweza kuonesha kwamba wanashikana mkono, wako pamoja na kuweza kusapotiana kupitia labda maneno, kusaidiana kwa vyovyote vile ambavyo vinawezekana kwa ajili ya kuweza kuweka familia kwenye nafasi nzuri isiyo ya mawazo zaidi. Basi bibi yetu tulimpenda, lakini Mungu kampenda zaidi. Kama tunavyofahamu bibi yetu alikuwa ni muamini wa kanisa jipya la kimitume, hivyo tunatarajia kuona kanisa jipya la kimitume likishiriki kwenye ibada hiyo, waimbaji wakifika kwa wingi kwa ajili ya kutoa nyimbo za faraja kwa ajili ya familia, lakini vile vile ibada ikiendeshwa na watumishi kutoka kanisa jipya la kimitume. Kama tunavyofahamu kuwa ilikuwa ni kanisa ambayo bibi yetu amefariki akiamini kupitia imani ya kimitume. Mimi ni Mfasto the King kutoka Sweden Gothenburg. Kama kutakuwa taarifa zaidi, basi nitaendelea kuwajuza ili tuweze kuwa sambamba katika kila jambo linaloendelea hapa nchini Sweden. Asante sana kwa kuwa pamoja nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Endelea kuwa pamoja nasi kwa kusubscribe, kulike na kushare kwa marafiki ili kila mmoja aweze kupata taarifa hii. Asante sana.